Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali, ikiwa ni kwa namna ambavyo yanajitokeza duniani kote. Moja kati ya siku ambazo tulijitabiri na wengi tulijua kwamba zitakuwa ni siku zenye ubize mkubwa sana ni hii siku ambayo tulikuwa tunatarajia kuiona ama kuishuhudia ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Imekuwa ni siku kubwa sana katika historia ya muziki nchini Tanzania. Imekuwa ni issue kubwa sana kwa wapenda burudani nchini Tanzania kwa sababu kumekuwa na hit songs, kumekuwa na albums, EPs, vitu vipya vimetoka. Leo Ommy Dimpoz tumeona kati ya goma lake jipya Mbosso Khan pamoja na Harmonize, na wao wameendelea kumake headlines. So hongera kwao, lakini pia pongezi kwa mashabiki zao ambao huenda wanaenda kupata ama wanaelekea kupata kile kitu walichokuwa kikitarajia wakikisubiri kwa muda mrefu. Sasa katika usiku wa uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan kuna mambo mengi sana yamejitokeza, vitu kibao tumeshuhudia, mambo mengi mno yamefanyika, lakini moja kati ya kitu kikubwa ni pale ambapo sakata la Cheed pamoja na Killy lilipoibuka. Wengi hawakutarajia kama jambo hili lingeibuka tena, lakini cha ajabu wakazungumzwa hawa, na huku reference kubwa ikiwa ni Harmonize. Ukisikia party ni ya mtu mwingine lakini jina kubwa linalohusika ni la kwako, ni swali la kujiuliza, kwa sababu jana ilikuwa ni issue ya Mbosso. Of course ameendelea kufanya vizuri sana na watu walikuwa na mwitikio mkubwa, maeneo yalipendeza na show ilikuwa kali sana, lakini kwenye mazungumzo akajikuta Harmonize anazungumzwa zaidi kwa baadhi ya watu ambao ni wanafamilia wa WCB, lakini pia wengine ni wanafamilia wa Konde Gang. Ilikuwaje mpaka yeye aanze kuzungumziwa badala ya watu wenye tukio husika? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Lakini kubwa zaidi, amenukuliwa moja kati ya wanafamilia wa WCB wakimtuhumu Harmonize kwamba kwa pesa alionayo angewaua njaa watoto, kwa maana ya Cheed pamoja na Killy. Hii imetamkwa wazi wazi bila kupepesa macho. Ni nani huyo? Twende sambamba, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Huyu hapa nasikia kauli yake aliyoitoa, ili mwisho wa siku ujue kabisa ilikuwaje na kwa nini alizungumza hivyo. Alisema kweli Harmonize pesa anayo, lakini hiyo pesa inamtosha yeye mwenyewe, hawezi akawamiliki wasanii, atawaua njaa. Nitakuja na maelezo zaidi, lakini kwa ufupi sana msikilize mwamba huyu.
Kwa hiyo kwa uwezo aliokuwa nao ana nafasi ya kumiliki vijana wote ambao wametoka. Kwa nini useme hana hela, alitaka kuwaua vijana njaa?
Unajua kuwa na hela ni jambo moja, kugawana zile hela ni jambo lingine. Hela alizonazo zinamtosheleza yeye mwenyewe. Kumiliki watu, kuwa na watu kama vile Diamond alivyo na kampuni kubwa na watu wengi yani sijui wa kwenye radio, kwenye TV, wanamuziki, sijui watu wanaomshabikia wote wanapata pesa. Yeye mfinyanzi hajafikia hatua hiyo. Bado mfinyanzi bado anajitafuta.
Mabango yote yale Aristotle.
Mfinyanzi bado anajitafuta bro.
Magari yote alonga.
Yale magari yanayopitaka Tunduma yale yanakuja yanalipiwa vibali, yani hajapita bandarini yale bado bana. Yale magari milioni 20 mwenyewe unapata Discovery 4. Sasa ukiagiza milioni 20 unapata zako Discovery 4, una enjoy tu. Kile kifika baada ya miezi mitatu ukilipia $100 inaenda Tunduma, ikirudi tena unazidi kutamba. Mwambie asajili kama yeye kweli amezinunua afanye nini? Asajili. Akisajili niite umbwa.
Aristotle.
Kuita?
Niite umbwa.
Mimi natamani kufahamu kutoka kwako. Tumeona kuna brand, kuna watu wengi walitangaza kuja na vitu vyao, lakini Sun Zuchu naye ametangaza kuja na brand ya nguo zake.
Nani?
Kwa hivyo
Yes, huyo ni Aristote bana, tulipopata nafasi ya kuzungumza naye akiwa kwenye red carpet. Hapa ndipo utakapokuja kunielewa zaidi kwamba imekuwaje, kwa nini jina la Harmonize limeapia tena na tena katika shughuli hiyo. Of course, issue ambayo wengi nadhani tunaweza kuwa tunajiuliza, kulikuwa na ukimya hivyo Aristote muda mrefu hatujamsikia. Mambo mengi yamepita hapa kati, hajasikika akizungumza lolote mzee wa vikao, lakini jana akaamua kufunguka na yeye yote, ni kama ndo alikuwa anamalizia game ambayo wengine walishaianzisha, huku akiweka wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinamkwamisha Harmonize ni kutaka kushindana na Diamond Platnumz kwa sababu pesa hiyo yeye hana. Na aliweka wazi kwa nini swali hilo liliulizwa. Tuliuliza swali hilo kwa sababu yeye mwenyewe alishatamka moja kwa moja kwamba Harmonize alitaka kuwaua njaa wasanii kwa maana ya Cheed pamoja na Killy, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuwahudumia, asingekuwa na uwezo wa kugawana nao fedha, hivyo angewaua njaa kabisa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba pesa alionayo hana. Na alienda mbali zaidi na magari ambayo Harmonize aliyanunua, Range mbili ambazo alizinunua kwa ajili ya Kajala, kwamba zile Range hazijalipiwa vibali na hazijasajiliwa mpaka sasa. Aliyachukua South Africa kwa ajili ya kupunguza gharama ambazo alisema hata Discovery 4 unaweza ukaipata kwa milioni 20 ukiagiza South Africa. Kama ni mwanaume kweli azisajili ili zionekane kabisa ziko ndani ya nchi na anazitembelea kama ni gari zake official kabisa. Swali la msingi, ina maana anatembelea gari ambazo bado hazijasajiliwa nchini? Hilo ni swali namba 1. Lakini mbona kwenye kadi tulionyeshwa kabisa zimeandikwa Kajala au zinatembelewa zikiwa hazina usajili wa aina yoyote ile? Ni maswali ambayo mimi na wewe tunajiuliza. Tukiachana na hilo, tunarudi kwenye upande wa Cheed na Killy, maana ndio main topic kwamba wale jamaa Harmonize angewaua njaa, na ndio maana hata baada ya kuondoka na wao walienda BASATA kwenye kudai haki yao. Ni kitu ambacho kiuhalisia kimekuwa kikubwa sana wiki zilizopita. Tumezungumzia sana, hata kurejea baadhi ya mambo inakuwa inachosha sometimes. Lakini huenda kwa kuwa yeye Aristote hakupata nafasi ya kufanya mahojiano na wanahabari, huenda na yeye jana ikawa siku yake ya kulizungumzia hilo. Of course, swala la Cheed, Killy na Harmonize ama Konde Gang tayari lilishazungumzwa wazi kabisa na BASATA walishatoa maamuzi na walishatutolea kauli yao kwamba swala ni kama liliisha, kwa sababu ilikuwa ni swala la maelewano tu na kumalizana kati ya pande zote mbili, jambo ambalo lilifanyika na maisha kuendelea. Swali la kujiuliza ni wako wapi saizi Cheed na Killy, wanafanya nini? Nini approach yao? Kipi kinakuja mbele yao? Ndo mwisho katika muziki wao au watasimama wenyewe? Ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza kwa sasa. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu wakisema warudi kwa Alikiba wakamwombe msamaha, lakini kuna wengine wanalaumu baadhi ya watu waliowashawishi kuondoka Kings Music na kuja Konde Gang kutafuta njia yao, huku hao hao wakisema huenda waliotumika kumshawishi ama kuwashawishi madogo waondoke kwa Alikiba ni hao hao wanaowashawishi pia kuondoka Konde Gang. Mimi na wewe hatufahamu, lakini inasemekana moja kati ya vitu vilivyosababisha kuondoka ni kuishiwa kwa fedha kwa Konde Music Worldwide. Fedha kidogo alizonazo Harmonize kwamba hawezi akaendesha wasanii wengine. Kuna jambo jipya kubwa lililoibuka kwamba pia inasemekana Anjella ameporwa karibia kila kitu alichokuwa nacho. Kwa nini? Imekuwaje? Ungana nami sambamba, nitakuletea hiyo habari. Tunaendelea kufuatilia taarifa kwa ukaribu zaidi ili tuwe na uhakika na tujiridhishe, then tuje nayo hapa Hatua TV with you everywhere. Endelea kutufuatilia, usikae mbali kwa kusubscribe na kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote walipo. Chao.